Poleni na kazi. Katibu wa chama tawala ambayo ilani yako ndio tunaitekeleza. Mbele yako ni wananchi wa Chunya ambao walikuja asubuhi kujitokeza kama maelekezo ya serikali yalivyotolewa kwamba siku hii ya leo itaadhimishwa kwa wananchi kufanya usafi katika eneo mojawapo la taasisi ambalo litakuwa limechaguliwa kwa ajili ya kufanya usafi huo. Na kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya tulikubaliana usafi ufanyike kwenye eneo letu la hospitali, na wananchi hao wamejitokeza kwa wingi na wamefanya usafi huo. Tumefanya maandalizi ya stendi mpya kule. Kwa hiyo sasa tunakaribisha maombi kwa wananchi wote ambao wako tayari kwa ajili ya kujenga vile vibanda vile maduka pale. Na ada ya maombi ni shilingi 100,000. Kwa hiyo unakaribishwa, haichagui mtu yeyote, lakini aliyekuwa tayari kufanya biashara kwenye eneo lile kule la stendi, awe mtumishi, asiwe mtumishi, awe mkulima, awe nani, wote, bora tu wewe ni mkazi wa hapa Chunya au nje ya Chunya, lakini yeyote yule anakaribishwa, lakini atakayekidhi vigezo ambapo tangazo lake Jumatatu kesho tutalitoa.
Chunya safi! Mama Samia oye! Ndugu Dasi, ndugu mkurugenzi, kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi waliojitokeza kwa siku ya leo, siku ambayo Tanzania na Zanzibar ziliungana kwa kuadhimisha shughuli hii muhimu ya kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya. Lakini moja ya mafanikio ya muungano ni maendeleo tunayoyaona. Maendeleo tunayoyaona katika wilaya yetu yako wazi, ambayo wewe kama mkurugenzi na mkuu wa serikali tumeyasimamia na yameleta tija katika wilaya yetu. Lakini kwa historia ya muungano, historia ya muungano imetokana na vyama vyetu viwili kwa wakati ule. Kilikuwa chama cha TANU na ASP, vilikutana pamoja vikaamua kuungana kati ya Tanzania na Zanzibar na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa historia ya neno Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitokana na vyama vya siasa hivyo ambavyo viliungana chini ya viongozi wetu wakuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa Tanganyika, na Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar. Walipounganisha Zanzibar na Tanganyika tukapata Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ambayo imetupa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa niaba ya Wanachunya na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwa kazi kubwa anayoifanya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli amefanya kazi kubwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi, hususan hapa Chunya mnaona hali halisi ya jengo letu na maeneo ya hospitali yetu ya wilaya yanavyoendelea kujengwa. Pia katika maeneo mbalimbali kwenye kata zetu, shule, zahanati, vituo vya afya, kazi hiyo ameifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo naomba Wanachunya wote kwa pamoja tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Ndugu zangu Wanachunya, kinachotakiwa sasa ni kujenga ushirikiano wa pamoja, umoja, upendo na mshikamano katika kuleta maendeleo ya wilaya yetu ya Chunya.
Leo tumeadhimisha miaka 58 ya Muungano. Katika halmashauri yetu tulikuwa na zoezi la kufanya usafi katika haya maeneo ya hospitali. Tulichagua maeneo haya kwa sababu pia kuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea hapa, lakini pia tuliona eneo hili ni la umuhimu sana kwa ajili ya siku ya leo ya maadhimisho, ili tuweze kufanya usafi, kuungana na wananchi, kuungana na wanajamii wote wa Chunya ili tuweze kusherekea, lakini vile vile kukumbuka mafanikio ya muungano huu.